Sasa hivi tumekuona sana una trend na nguo nyeupe. Nini siri ya kuhusiana na nguo zako nyeupe?
Sio kwamba na trend, hii ni mara yangu ya pili jamani. Msifanye kama vile ndo na trend ndo na nikishafikisha mara kama 4 5 ndo mtasema na trend, lakini this is my second time nimevaa nguo nyeupe na nataka nitafute na gauni zuri jeupe nije kuvaa, nitafute tena outfit nyingine nyeupe nije kuvaa, nije kutafuta sijui jumpsuit nyeupe nivae. Yani I just want to rock off white kwa muda. Sijui kwa nini, yani nimejikuta tu naipenda. Na maybe kwa sababu ile the first time nimeivaa, the upokeaji ulikuwa ni mkubwa na mimi pia nikajiona nimependeza. I was like, kumbe white it can be my color. So nilikuwa naogopaga sana white. Kwa hiyo na nilikuwa naogopa kwa sababu ukifika sehemu utakumbatiwa, utafanya kama sasa hivi hapa nimekumbatiwa tu kidogo, mtu kashaniwekea like nini. Kwa hiyo naogopaga hivyo kwa sababu like inashika sana uchafu, lakini sikuwahi kuhisi kwamba eti ndo itakuwaga ni rangi yangu. Napenda rangi nyingine. But white, I like it. Color of the year this year, si nimesikia kama ni ile green sijui. Yeah, no, sio color of the year. Labda color yangu mimi.
Na sweetheart, yani umekuwa ukiingia sehemu una take attention, unawafunika mpaka wahusika. Tukiongelea kwenye shughuli ya Zuchu, ulifunika kweli kweli. Sijui waga unapania, sijui inakuwa ni nini.
Yani huwezi amini hata kupania sikupania, kwa sababu kipindi kile kama that day naenda kwa Zuchu nilikuwa bado niko na shoot. Kwa hiyo hata nguo yenyewe nilifanya fitting siku hiyo, sijui nywele, kila kitu. Lakini uzuri ni kwamba naweza kusema kwamba nina timu nzuri, nina timu nzuri, wako makini kwenye timu yangu. Yuko Lulu's Hair anasimamia masuala yangu ya nywele, yuko Jackie Collection ambaye ndo anasimamiaga masuala yangu ya mavazi, Noeli yupo stylist, Martin ndo anakuwaga ndo main stylist, ana design kila kitu. Nina Lavi makeup, nina Rose Kayuga makeup. Yani kwa hiyo nina watu ambaye najua kabisa kwamba nikipiga simu nikamwambia bwana, nina event yangu siku fulani, hata kama nisipokuwepo, they make sure everything is taken care of. Kwa hiyo shout out to my team, wananisimamia vizuri and yeah bwana, nisiseme sana, si unajua tatizo nyota.
Wema nakwambia tatizo nyoa.
Yes.
Sasa unafanya vizuri sana.
Thank you very much. Thank you very much. Na nafurahi na mimi pia najitahidi kwa sababu najikuta kwamba nafanya vitu sipati vipingamizi vingi. Yani unajua kuna kipindi vipingamizi vilikuwa ni vingi sana, hujakaa vizuri, huwezi kuconcentrate kwenye kitu, mara sijui mahakamani, mara sijui hichi, mara sijui. Kwa hiyo unajikuta hata akili kufocus kusema kwamba ufanye kitu fulani huwezi, kwa sababu una vitu vingi sana vinakupa, vinakutisha, vinakufanya nini. So right now I think it's my time kwa sababu nina enjoy kila kitu ambacho nafanya. Na enjoy mimi mwenyewe, na enjoy mwili wangu, na enjoy kazi yangu. Yani na enjoy, oh my gosh, oh, I'm so happy. I'm so happy. I feel so blessed. So yeah.
Ulipokuwa mnene na sasa hivi umeonekana umejiingiza sana kwenye mambo ya unafanya mfululizo, ikitoka hii imeingia hii, ikitoka hii.
Yes, kwa sababu nilivyokuwa mnene nilikuwa kuna vitu vinani block. Yani najikuta siwezi kufanya, najikuta siko comfortable kufanya vitu fulani. Lakini sasa hivi I'm like, hey, bring it. Nini? Unataka nini? Nitangaze? Twende. Unataka nifanye nini? Nifanye hichi? Twende. Natangaza Cook with Wema, na shoot women, na shoot Karma, yani niko all over the place and I am enjoying it kiukweli. I am so loving it. Yeah.
Asante. Na umeamua kuweka mahusiano yako private. Je, ni kwa nini?
Sana. Huwezi amini na enjoy sana kufanya, yani the fact that peke yangu ndo namjua mpenzi wangu. Yani as in, it's just, yani ni kwamba huyu ni mpenzi wangu mimi, sio mpenzi wetu wote. Unajua kuna ile raha kwamba huyu ni mpenzi wangu, mapenzi yetu ni mimi na yeye, hatuingiliwi, sioni makaburi kufukuliwa, kuchimbwa, kuuzikwa, sitaki yani. Yani and the day ambaye nitakuja kumjua shemeji yenu ni siku ambaye analeta mahari anakuja kunioa pale. Ndo mtakuja kumjua, na inshallah anafanya hivyo, process zipo. Mungu wangu, wachawi wema, Yesu wangu, nimefanya nini? Lakini ndo tu expect.
Asante sana Wema.
Aya, asante mamiwa.
Asante kwanza.
Mambo vipi? Mimi naitwa Wema Sepetu, unaweza ukaniita Tanzania's sweetheart. Unaangalia Mtanzania Digital. Mwah.